Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekutana na makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad Ikulu jijini Dar es Salaam kufuatia maombi yake ya siku nyingi. Tupate taarifa zaidi.
Magufuli amewapongeza Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na viongozi wote wanaoshiriki katika mazungumzo ya kuleta hali ya uelewano visiwani Zanzibar. Rais Magufuli pia amewapongeza wananchi wa Zanzibar kwa kudumisha amani na utulivu wakati wa mazungumzo baina ya viongozi wa CUF na CCM.
Na ameeleza hatua wanazozichukua kule Zanzibar. Wamekuwa wakikutana na upande wa pili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Shein, na amenieleza katika vikao vyao wameshakutana karibu mara 8 na mazungumzo yanaenda vizuri kwa undugu. Kwa hiyo na mimi nimewapongeza kwamba mazungumzo ya namna hiyo ya undugu yaendelee ili kulitafutia ufumbuzi swala la Zanzibar, kwa sababu undugu ni muhimu zaidi kuliko utengano.
Taarifa hiyo imeeleza kuwa majadiliano yanayoendelea yanatoa fursa ya kudumishwa kwa utulivu na sifa njema ya nchi. Wote kwa pamoja wamewaomba wananchi waendelee kuwa watulivu ili kutoa nafasi ya majadiliano yanayoendelea kufikia hatima yake. Kwa upande wake, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amesema mazungumzo yanaendelea ili kufikia makubaliano.
Katika mazungumzo yetu tumebadilisha mawazo kuona tunafanya nini ili kupata ufumbuzi. Kwa hivyo tumekubaliana tuendelee kushirikiana kutafuta ufumbuzi ambao utaridhisha kila upande.
Mazungumzo ya viongozi hao pia yamehudhuriwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan. Katika hatua nyingine, Rais John Magufuli amemhakikishia mwakilishi mkazi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB Dr. Tonia Kandiero kuwa serikali yake ya awamu ya tano itaendelea kushirikiana na benki hiyo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Pamoja na kumhakikishia ushirikiano, lakini pia Dr. Magufuli ametoa wito kwa benki hiyo kupunguza michakato ya utekelezaji wa miradi na badala yake ameshauri uwepo utaratibu wa haraka unaowezesha kuanza kwa miradi katika kipindi kifupi baada ya fedha kutolewa. Kwa upande wake, Dr. Tonia Kandiero pamoja na kumpongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania amehakikishia kuwa benki hiyo tayari. Kwa upande wake, Dr. Tonia Kandiero pamoja na kumpongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania amemhakikishia kuwa benki iko tayari kuendelea kushirikiana na Tanzania katika maendeleo kama ambavyo imekuwa ikifanya na kuwa kwa sasa imetenga zaidi ya dola bilioni 2 kwa ajili ya kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Rais Ikulu imesema Rais Magufuli ameipongeza ADB kwa kuamua kujielekeza katika sekta za nishati na usafiri, na pia ameisisitiza kuangalia namna itakavyounga mkono mradi wa ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa, yani standard gauge. Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Rwanda hapa nchini Eugene Sagore Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemhakikishia balozi Sagore